Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Kocha wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Steven Vandenbroeck ambaye ni raia wa Ubelgiji hatimaye ameweza kufunguka sababu ya mchezaji wake Meddie Kagere kukaa benchi katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo tumeshuhudia mechi kadhaa mchezaji huyu akikaa benchi, ikiwa ni ile mechi ya Vita Obas tulimuona aliweza kukaa benchi. Pia katika mechi ya Namungo tulimuona Meddie Kagere aliweza kukaa benchi, lakini katika mechi ya kirafiki iliyofanyika kule Arusha tulimuona Kagere aliweza kupata nafasi, lakini katika mechi muhimu tulimuona Kagere hakutumika. Lakini kwa upande mwingine, kocha mkuu wa Simba Steven Vandenbroeck amefunguka kwamba striker wake Meddie Kagere anakaa benchi kutokana na yeye kupanga na kuchagua timu kutokana na aina ya timu ambayo anaenda kukutana nayo kwenye mechi ambazo anaenda kukutana nazo. Kocha huyo ameongeza kwamba pia amekuwa akiangalia zaidi mafanikio ya timu yake katika kushinda na wala sio mtu mmoja, huku kila mchezaji aliye hapo anaweza kukaa benchi kutokana na atakavyokuwa anaona wapinzani wake. Kagere ambaye alikuwa mfungaji bora wa timu hiyo kwa misimu iliyopita amekuwa akikosa nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo, ikiwemo katika mechi ya Ngao ya Jamii mbele ya Namungo ambapo Simba waliweza kushinda goli 2-0, ambapo tulishuhudia Morrison pamoja na John Raphael Bocco wakipachika magoli hayo. Steven Vandenbroeck amesema kwamba hakuna tatizo la Kagere kukaa benchi ndani ya timu hiyo kutokana na hali hiyo inaweza kumkuta mchezaji yoyote ndani ya kikosi hicho kwa sababu ya kuangalia mafanikio zaidi ya kikosi hicho kuliko mtu binafsi. Kocha huyo alisema kwamba kuhusiana na Kagere wala hakuna tatizo lolote lile na yeye kukaa benchi kwa sababu hilo linaweza kumtokea kila mchezaji aliye katika klabu ya soka ya Simba. Nachagua timu kutokana na mfumo ulivyo na namna tunavyocheza. Sijui kwa nini watu wanazungumza kuhusiana na mtu mmoja. Yaani watu wengi tumeona mashabiki wakizungumza kuhusiana na sakata la Kagere kukaa benchi. Naangalia mafanikio zaidi ya timu. Kama tutashinda iwe timu, hata tukipoteza ni kwa ajili ya timu, na hata tukichukua mataji ni timu, sio mtu mmoja. Kama tuzo za binafsi na ni zile za mwisho ambazo zinatolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF, lakini vile vile anaweza kutumika kwenye mechi zetu zinazokuja mbele na wengine wakakaa tu nje. Unavyoambiwa, tunaona Simba kwa sasa wanaelekea kwenye mechi ile ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo tutashuhudia watacheza mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili, kisha kuelekea hatua ya makundi kama watafika mbali. Pia kuna mechi za Ngao ya Jamii, tutashuhudia Simba ikiingiza kikosi chake, na pia tutashuhudia katika ligi kuu nchini Tanzania, basi tutashuhudia wachezaji kama wakina Meddie Kagere wanaweza wakatumika. Lakini kwa upande mwingine tunaona kwa sasa Steven Vandenbroeck ameweza kumaliza utata huo, kwa nini Kagere anakaa benchi. Ukiangalia kwa sasa klabu ya soka Simba ina wachezaji wengi. Tukiangalia safu ya ushambuliaji kuna Meddie Kagere, bila kumsahau John Raphael Bocco, Charles Ilanfya pamoja na mchezaji Chris Mugalu, ambapo tunaangalia kwa kuangalia tutathmini wachezaji wote wa pale mbele ni wazuri, na kwa mfumo wa Simba sasa hivi striker anahitajika kuwa mmoja, kwa sababu ukiangalia viungo atakuwa Chama, Miquissone na Morrison. Labda ikibidi watacheza 4-4-2 ili aweze kuchezesha mastrika wawili. Ndio maana amesema atamchezesha mchezaji kulingana na mechi anavyoiona yeye. Kwa hiyo kwa upande wa sakata la Kagere pia tulishuhudia kulikuwa na tetesi kwamba Kagere ameweza kupigana na kocha wake. Basi kocha huyo pia tumemshuhudia akifunguka na kusema kwamba yeye na Kagere hawana ugomvi wowote na hatumii nguvu nyingi kujishughulisha na vitu vidogo vidogo ambavyo havina faida kwake. Lakini kwa upande mwingine Kagere naye amekanusha habari hizo za kupigana na kocha wake. Ni story tu ambazo zinavuma na tumeona Simba wameweza kukemea vikali story hizo mbaya ambazo zinaichafua timu ya soka ya Simba. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie unakubaliana vipi na uamuzi wa kocha Steven Vandenbroeck, kwa sababu tumeshuhudia watu wengi wakitamani Kagere acheze, watu wengine wakitamani mastrika wengine wacheze. Tuambie kwa upande wako, je, Kagere bado ana msaada katika timu ya Simba ama naye aondoke tu? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.